Sasa faraja yangu ni kwamba huku kwenye kichwa nako kumeanza kubadilika, lakini na incentives zinazotoka kupandishwa vyeo na incentives zinazotoka zinaleta ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkibadilika makamishna, wasaidizi wa makamishna na wakuu mbalimbali, wale kule chini nao watabadilika. Wale wanao translate zile pombe kwa lugha wanazotaka watabadilika. Wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu watabadilika. Kwa hiyo niombe sana tukazie kwenye maadili. Kuna vitendo vinatokea, unarushiwa clip, huitizami mara mbili, unaambiwa huyu ni wa jeshi la polisi. Huitizami mara mbili. Kwa baadhi ya askari, hususan askari wa usalama barabarani. Lakini hili kama alivyosema waziri, teknolojia itakwenda kuondoa hili. Unajua wakati mwingine ni vigumu kurekebisha tabia, lakini tabia inarekebishika kukiwa na teknolojia inayolazimisha watu wafuate teknolojia inavyotaka. Kwa mfano, tukienda tukiweka kamera barabarani na kwamba sasa kutakuwa hakuna haja ya askari wa barabarani kusimama, kusimamisha magari, kutizama, piga honi, hebu washa taa, gari yako ina siti ngapi. Kama mtu amefanya makosa, kamera itamchukua na atakuta tu kwenye mtandao wake, anakuta umefanya makosa ulipopita pale fulani, faini yako ni hii, kalipe, control number ni hiyo, lipa. Hapo hakuna haja ya askari. Askari wa barabarani hayupo, rushwa haipo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia teknolojia ili kupunguza yale yanayotokea sasa hivi. Na pengine tukipunguza barabarani askari, utapata askari wengi wa kwenda kwenye maeneo mengine badala ya wengi kusimama huko kwenye mabarabara. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace au kukumbatia kutumia teknolojia ili kuondosha haya mengine yanayolalamikiwa. Alkadhalika, bado napokea vikaratasi vya tatizo la kubambikwa kesi kwenye vituo vya polisi, ambalo nalo naomba sana mlitupie macho, ili wale wanaopelekwa basi wawe na makosa ya kweli na sio ya kukomoana. Wananchi pia wanalalamika, nasi tunayasikia, hatuna budi kuyaleta kwenu ili yaweze kufanyiwa kazi.